Naam, tunaendelea na mjadala wetu wa SemaNaCitizen kila siku Alhamisi tukiangalia ahadi tofauti tofauti, na leo tunaangalia ahadi ya ujenzi wa viwanja, na nawashukuru sana wageni wangu kuweza kusubiri hadi kufikia sasa, waliokuwa na majukumu kama vile mbunge ameweza kukimbia bungeni kuweza kuangalia yanayoendelea, lakini tuendelee na mjadala kuweza kupata yakini ya ipi njia sawa katika siku za usoni kuweza kuimarisha vipaji na pia kuweza kulinda viwanja vyetu. Na nitaendelea na mjadala huu kuweza kumleta Bwana Ndegwa ambaye ameweza kuwa mstari wa mbele kuweza kuangalia masuala sana ya riadha na kuweza kupigania haki za wanariadha. Ili suala la ujenzi wa viwanja kwa wanariadha ni kero ama kwa wanariadha wao wako sawa?
Asante Rashid. Kwanza ni kero hata bila kuongea kitu kingine, kwa sababu nasema hivyo ni kwa sababu wanariadha wanafanya kazi ya kujitolea na wanafanya kazi bila ile supervision. Kusudi mkimbiaji ametrainiwa kuwa na ile discipline yake ya kujitafutia haki yake. Kwa upande wa uwanja naweza sema ya kwamba ingawaje serikali imefanya juu chini kusema ya kwamba itatekeleza. Labda kwangu niseme ya kwamba wale wako pale ndio wako na kasoro kidogo, maanake unapewa mamlaka na serikali kuu kama ya Rais Uhuru, lakini unakuta kwamba ile kazi ambaye imesemekana ifanyike, kwa mfano ujenzi wa uwanja nini nini, inakuwa ya kwamba wale watu wana take advantage wako pale chini, kwa sababu tunaposema kwamba serikali imeahidi, Rashid, lakini kutekeleza hatuioni. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna jambo ambalo inafaa iangaliwe. Na ningependa kusema kwa upande, sitaongea vile akina Mulama na Oyugi amesema mambo ya mipira, lakini mimi nitaongea mambo ya wakimbiaji, maanake mimi moja ni mkimbiaji, na kama ambassador ama mtetezi wa wakimbiaji, ningependa kusema ya kwamba wanariadha wanapitia changamoto kubwa sana, na nashukuru mheshimiwa tulikuwa naye pale akasema kwamba hata yeye mwenyewe alijionea kwamba kuna kasoro, na hii kasoro naweza sema hivi, tangu kuanzisha ile sekta ya michezo, si ati tulikuwa na Russia 2018 ati ndio sasa tumepeleka wabunge pale wakajionee. Hapana, ilikuweko 2014, ilikuweko 2010, walikuwa pale pale, lakini unaporudi pale wanafika pale wanasahau ya kwamba tunafaa tuimarishe michezo, viwanja zetu, wakimbiaji wetu wanang'ara pale, wanaleta taji mingi, dhahabu, tunakuwa top in the country. But after that, na ningeomba nafasi uniruhusu kitu kimoja niseme kwa hii Riadha House ile Athletics Kenya pale chini ya uongozi wa General Tuwei, ya kwamba imelala usingizi. Kusudi nasema hivyo ni kwa sababu tunapoongea mambo ya pesa, ile vijana wanakimbia wanafanya vizuri sana. Unasikia hata rais mwenyewe anasema ile pesa vijana wapewe. Unakuta kwamba wale vigogo wako pale kwa Riadha House officials hawalalamiki. Pesa yao iko swari, wanapewa on time, wanafuata vizuri, lakini wakimbiaji hawapati pesa. Unakuta pesa zile zinapotelea pale, zinapotelea pale.
Kwa hiyo Ndegwa, kama nimekuelewa ni kwamba unasema shida sio wale wanaotoa ahadi, ni kwamba kuna hawa ambao wanatakana watekeleze, lazima waweze kutekeleza majukumu yao,
Naam. Kwangu mimi, unajua sasa, kwa mfano wewe ukiwa unasimamia hii sekta sasa, useme nataka kitu fulani ifanyike, wale wafanyikazi wakuu wanalala usingizi, utaenda pale useme ale sasa wewe useme pale ulitoa amri lakini haijatimizwa. Kwa hivyo wale wako pale wanapewa mamlaka, wako na jaa mingi sana.
lazima waamke.
Wacha tuseme ni watu wako na jaa mingi sana. Unapewa nafasi, baadaye ufanye kile kitu umeambiwa ufanye. Wewe kazi yako ni tubo yako unaangalia tu, nitakuwa kama fulani saa ngapi, nitajajirika saa ngapi. Lakini unakuta wale wako pale wapate nafasi ya kuongea, wanakuwa wanaumia.
Nafikiri ni swala zuri ambalo anaweza kuleta Ndegwa kusema kwamba pia vile vile katika kuweza kufanikisha masuala ya michezo lazima swala zima la ufisadi na maslahi liweze kutupiliwa mbali ndio wananchi waweze kuendelea. Kuna pia mkufunzi ambaye ameweza kutoka katika maeneo ya Isiolo, amekuwa na timu yake ikijitahidi ikija paka katika mashindano mengi kama vile ngao hii inayopiganiwa. Lakini sijui hali ni tofauti kule katika maeneo ya Isiolo. Mna viwanja vya kisasa, mnaendeleaje na timu? Labda ingekuwa sisi tunalalamika, lakini kwako labda mambo ni shwari kabisa, tofauti na inavyoonekana labda kaunti ya Nairobi.
Mimi kwanza nimeshangaa sana, nimestuka ya kuwa mheshimiwa akisema Kasarani si kiwanja.
Kwa nini?
Nimestuka sana na mpaka saizi najiuliza maswali kama Kasarani si kiwanja ama Nyayo si kiwanja, ile ya Isiolo na Mandera na Garissa tutaita aje? Na pale pale ndio vijana wanachezea, wanakuja mpaka the next level. My first time in the year 2010 labda nilipofika Nairobi City Stadium, Kuona artificial turf, timu nzima ilikuwa nashangaa. Kwanza ni kukaa juu kuangalia hii ni nini kwanza ya ajabu hii. Number 2, 2015 kucheza na timu ya Administration Police. Tumefika kiwanja, tulikuwa tuna fast. So tumekula tu hiyo daku, tumekuja kiwanja vizuri, tumekuja mapema saa 4. Kutokea saa 4 mpaka saa 7 ilikuwa ni kujipiga picha.
Mnashangaa tu na mazingira.
Na ni Kasarani Stadium. So mi nastuka na mpaka sasa nashinda kuamini, vijana wakielezewa Kasarani si kiwanja, watakuwa wanaweza acha tu kitu kucheza.
Aha. Hali ya viwanja kama mkufunzi, maanake wewe ni mkufunzi na pia unanua vipaji kule Isiolo. Hali ya viwanja Isiolo ikoje?
Hali ya viwanja Isiolo iko mbaya sana saizi, lakini Isiolo County Government wameweka budget ya 168 million. Last governor alitengeneza perimeter fence. Huyu governor wa saizi ameweka 168 million ya the financial year 2018 2019, na itakuwa mara mbili. So itatengeneza kiwanja, lakini hali ya kiwanja Isiolo ni watu wanaongea kuhusu nyazi itolewe, nyazi ifanywe, sisi tunaongea kuhusu mawe itolewe, miba itolewe. Ukipeleka hii mpira iko mpya, kesho hiyo mpira imezeeka. Kesho kutwa hakuna kuongea hiyo mambo. So
Na labda pengine katika mipango mlionao, maanake mna wachezaji wazuri tu walikuja Nairobi na wakaweza kuonesha ubora wao. Kwa kifupi tu, mipango yenu ni ipi kuhakikisha kwamba hali ile inabadilika, labda pia kupitia sekta ya michezo ya kitaifa?
Sekta ya mchezo ya kitaifa,
Mmejaribu kuwasiliana na waziri kuweza kujua hali ngumu ya maeneo yenu na mambo kama hayo?
tumekuwa na waziri for the last maybe 5 years, alikuwa ametoka area yetu Isiolo, Marsabit, Moyale. Lakini tunamshukuru ile kazi alifanya, hatujaona. Alitengeneza Marsabit Stadium, na Marsabit Stadium mpaka saizi haijulikani. Ndio nilikuwa nataka kuuliza mwenye ako hapa wa Kenya Sports, Sport Kenya, atuelezee huyo contractor alipatiwa kazi ya Marsabit alifikisha wapi, because ilianza last year February tarehe 2 Marsabit Stadium, na imetengenezwa tengenezwa kidogo, kuna tank imetengenezwa ya maji na hakuna kitu inaendelea pale, ni shimo, watoto wanaogopa kuangukia ndani.
Aha.
Community imekosa mali ya kuchezea Marsabit. Nilikuwa coaching course huko. Community imekosa mali ya kuchezea, wanaenda mashule wanafukuzwa. Shule iko time ya shule na iko time ya wachezaji kucheza, lakini hawaruhusiwi, wanaenda maybe girls school na ni vijana wakubaliwi. Hata serikali ya huko ya county government inataka kufanya program yao kwa kiwanja, lakini Kenya Sports na national government ilipatiwa contractor kazi, akasema tena kumaliza kwanza ya Meru, na baada ya Meru mpaka leo huyo contractor hajulikani mali yako. Vijana wanataka kuingia kiwanja wacheze, waezi wakiingia wanaogopa ikuwe damage.
Hawezi kuingia kiwanjani. Japo tusizungumze na Mate na Wina upo, maanake yupo ndugu yetu, labda tutaweza kumuuliza kama anayajulia julia, maanake yupo katika mwamvuli wa Sports Kenya na anajua kwamba kuna mengi ya viwanja yanaendelea. Je, ni moja wapo. Najua kuna viwanja vingine ambavyo havipo chini ya mwamvuli wenu, lakini huwezi kuwa hauna ufahamu wa taarifa kama hizi. Swala la Marsabit mnalijua na limefikia wapi?
Asante sana Rashid. Swala la ugo wa Marsabit tunalijua na Marsabit ni mojawapo ya viwanja ambavyo tunashughulikia. Kuna viwanja vya kaunti, kuna zile kaunti ambazo tunajaribu kushirikiana nazo na Marsabit ni mojawapo. Na kwa hizo kaunti ni kama saba hivi. Marsabit ni moja, kuna Makueni County ile Water Stadium, Kipchoge Keino kule Uasin Gishu na Meru tunamalizia malizia pale Meru County. Alafu kuna Kiambu, kuna pale Gatundu kuna stadium pale na kuna stadium zingine nyingi, lakini kwa hizo saba
Nitakuuliza swali moja zuri, nataka uweze kuwa mkweli kwa hii mada. Umepewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba hivi viwanja mnavisimamia na vinakuwa uzuri zaidi.
kweli.
Kuna hela ya kufanya hiyo kazi ama wewe unabeba lawama tu, lakini ukificha ukweli uko wapi? Kwa sababu umesema Marsabit inaendelea, Nyayo tuliambiwa inaendelea mpaka kesho, bado hali ni ile ile. Kasarani kama ulivyotuambia kwamba itafanyika leo, kesho tutarudi pale pale juzi na jana. Je, kuna kweli nia ya kuweza kutekeleza majukumu yako ama uko mahali ambapo hali ni ngumu lakini lazima uvumilie?
Kusema kweli, sisi sote tungependa kumaliza miradi yote ya viwanja kwa sababu tunajua kwamba kwa mfano kama Nyayo, watu wamezoea kucheza katika uwanja wa Nyayo, na kwa sasa tunajaribu kuboresha ndipo watu wakirudi pale wapate uwanja ambao ni wa kisasa. Tunajaribu, lakini pia unajua kwamba serikali ina jukumu nyingi na ni serikali ndio Tunategemea kujenga uwanja wa Nyayo, na kama tunavyosema sasa, tunaomba kwamba kama kunaweza kuwa na washikadau wengine ambao wanaweza kuja pamoja na sisi tuweze kujenga viwanja vizuri kwa haraka, kwa sababu
Kwa ufupi nasema kwamba tukiendelea vivi hivi bado viwanja havitaweza kumalizwa kwa haraka na itabakia lawama tu bila kupata usaidizi mwingine.
Tusipopata usaidizi tutamaliza ndio, lakini labda tutachukua muda kidogo, kwa sababu kwa kuwa unaelewa vizuri kwamba Nyayo umesema hapa vizuri kwamba kazi zimerudi chini. Ile ilikuwa inaendelea kwa upesi, lakini ikarudi chini kidogo. Sisi hatungependa hivyo, tungependa kwamba kazi inamalizwa na uwanja unamalizika, but unajua kila mara tunalaumiwa kwamba tumefunga uwanja lakini watu watacheza wapi? Lakini nia yetu ni kumaliza na tumalize, tufanye kazi nzuri.
Tutaweza kuleta Coach Karo ambaye pia vile vile ana vijana ambao anawanoa katika mchezo wa taekwondo. Najua nyinyi mmekuwa na safari ngumu, maanake mara nyingi ukutana unasema kwamba kuna mambo mengi ambayo hayaangaliwi katika masuala ya michezo. Ili la viwanja na mahali pa kuweza kufanya mazoezi ya taekwondo kwenu nyinyi limeweza kukamilishwa kikamilifu ama pia bado mna changamoto nyingi?
Asante Rashid. Shida kwetu ni mingi. As a federation tunajaribu. Niko Secretary General wa Schools and Colleges. Huko tuko na at least tuko na mat na mahali pa kutrainia. Lakini kwangu naweza sema tuanze kutoka kwa county. We nurture the talents zenye ziko kwa county. For example, niko Kiambu. Nilijaribu kutafuta mahali naweza fundisha zaidi ya vijana 200. Hakuna mahali. Niliweza kuzungumza na mmoja wa wakubwa huko na ikakuwa tuende kwa mashule to promote sport kwa shule. This is taekwondo. Taekwondo ni a bit of, not a bit, ni vita kiasi. So ukienda ukipatia kila mtu, hapana, haiwezekani. Inahitaji mtu mwenye anataka kuja kusoma akuje mahali, lakini unakuta hakuna mahali county utaenda ukute carpeted indoor space ya kutrainia martial arts. Hapa naweza sema it is high time now tuweze kuweka martial arts studios kwa every county. Tukijenga kama tunajenga stadium, tunajenga uwanja, wacha kukuwe na space ya indoor sports, kwa sababu unakuta tukitaka kwenda tournament, for example Kakamega, inabidi we hire mats not less than 100,000 tuzisafirishe mpaka Kakamega. The only place huwa tusafirishi mats because lazima tukuwe na soft landing ni mahali kama Mombasa juu tuko na makande.
Na katika malalamiko nitakukatiza kidogo katika malalamiko, maanake mshawahi kushiriki michezo Kasarani, mshawahi kushiriki Nyayo na halikadhalika.
Yeah. Yes. Yes.
Mlifika kwa ndugu zetu Sports Kenya kuweza kusema kwamba si mchezo wetu wa taekwondo hauwezi, maanake hakuna sehemu katika michezo ile ya ndani ya uga ambayo mmeweza kututengea na vifaa bora vya kufanyia mchezo wa taekwondo. Mlifika pengine mkawaambia?
Tumelalamika sana sana. Tuseme kupatie for example, kulikuwa na hizi youth games. Unakuta hatuna mahali penye tunaweza kwenda kupeleka national team isipokuwa pale Kasarani. Na pale Kasarani kupata space ni shida kwa sababu tunatumia pamoja na volleyball. Inakuwa kila mtu atrainie kwake. Anatrainia kwake wapi? Kwa county. Na hakuna hall mahali popote.
Nataka kuweza kumpa ndugu yangu, maanake uwanja wanautengeneza ni swala zuri, maanake umetuambia kwamba mshapiga hatua, mshafanya hivi, lakini baadhi, maanake najua ni
Thank you.
Ni kweli. Kasarani tuna indoor arena moja tu, na watu wa volleyball lazima watumie pale, basketball pale, indoor games zote, scrabble nini, kila kitu pale. Na ndio sababu tunavyoongea hivi sasa kuna indoor arena ingine Kasarani inajengwa ambayo itaweza kupumzisha ile side ingine, kwa sababu ile indoor arena iko sahi ni ya international competitions, na hapo ndipo watu wana train. Sasa mara nyingine unapata watu wa rugby, I mean, watu wa taekwondo na karate labda wameshika kando mahali, lakini watu wa volleyball tuseme kwa sababu wanaenda international competitions, wakija pale lazima wapewe ground mzima ndio wa train kwa ile environment kama kule wanaelekea.
lazima wapewe kipaumbele
Sasa tunajenga indoor arena nyingine, labda tukimaliza, hata saizi ukija pale utaona kitu, kwa sababu imejengwa, imefanywa roofing, imebaki finishing touches.
baada ya muda gani? Maanake
So si story tunasema hapa.
Rashid, niko na swali.
Kwa hivyo mtu akija pale,
wanasema tunaona kitu na
Rashid,
ukija pale
Kasarani pia tunaona kitu, lakini ndani yenyewe pia bado. Kwa hiyo unaposema kama Indo tunaona kitu, unaweza kuwa ni kitu lakini
Indo ya ukweli, unajua, wacha nikwambie kitu kimoja.
Kufanya mjengo mradi mzima kumaliza si kazi rahisi, hasa unajua lazima tufuate mikakati ya serikali.
Naona Beki kuna kitu anataka kuchangiza kidogo tu, Coach Caro, sijui Beki.
Kidogo ni chachawize kidogo ndugu yangu hapa kutoka Sport Kenya, manake amesema ya kwamba lazima wapate msaada kutoka kwa wadau tofauti ndio kuweza kufanikisha masuala kama haya.
Naam.
Je, wale wadau ambao kwamba labda mnawalenga kuweza kuwasaidia kama Sport Kenya kufaulusha mipango na mbinu zilizopo katika kujenga nyanja kama hizo ambazo tunazungumzia, je, wanaufahamu tayari ama labda unajua usiposema jambo utafikiri kana kwamba hujafikwa na jambo kwa sababu labda hawana taarifa. Na unajua kama wananchi ambao kwamba tumekaa tumetulia, tumeona uwanja wa Nyayo umechukua muda mrefu zaidi katika minajili ya kumaliziwa. Labda sekta ziko nyingi sana za spoti, kuna mchezo wa raga pia, basketball pia watalia, watasema kwamba pia maslahi yetu ni haya. Pia ukiangalia mchezo wa hoki pia watalia, ukiangalia dada yangu
Kwa kifupi ni kwamba unampa changamoto kwamba kutakuwa na kilio kutoka kila pembe, kwa sababu kila mtu anataka akiingia Kasarani aweze kufanya mchezo wake na bila kuweza kuhitilafiana na mwenzake
kitakuwa kilio kutoka ndio sasa hilo ndilo jambo ambalo kwamba nataka kuweza kumchachawiza ndugu yangu atuambie kwamba labda mikakati gani, kwa sababu amekiri, amesema kwamba labda ilivyo kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu kuweza kufaulusha mipango labda kuweza kuwa na sekta zingine ambazo zitakuwa zinaweka mchango zaidi.
kufanikisha. Na nafikiri nataka kuweza kujua kwamba katika wale wadau ambao mnategea kwamba wakiingia mtafaulu ni wadau kina nani? Maana nafikiri mdau
Wadau ambao tunawalenga na tunafanya kazi pamoja nao tayari, kuna wale wa kibinafsi na kuna wale katika vilabu ama federations. Sasa kwa mfano, unajua nchi zingine za ng'ambo, zile nchi ambazo zimeendelea, stadium zinajengwa na vilabu. Sasa tunataka tuelekee pale. Pili, tunajaribu kuingia kwa zile systems kama zile zinatumika huko UK. Unaona kama stadium kama Emirates. Emirates ni Arsenal, lakini unapata wale watu wa Emirates wamepata na wao na kujaribu kuendeleza pale. Sisi tumejaribu pale Kasarani, kuna wakati tulikuwa tunafanya kazi pamoja na Safaricom na wanatusaidia kuendeleza. Nyayo tumejaribu vivyo hivyo, ingawa wananchi hawaelewi, wanaona ni kama tumeuza stadium, lakini hizo ni mbinu ambazo zinatumika katika zile nchi ambazo zimeendelea kujaribu kuboresha hali ya nyuga za michezo na kujaribu kuboresha michezo, na tukiendelea vivyo hivyo ndio tutaweza kufaulu. Na vile vile tunajaribu kufanya kazi pamoja na counties, kwa sababu wajua sisi kama Sports Kenya hatuna ardhi pale katika county, lakini wananchi wanatarajia kwamba tutawasaidia pale. Tutawasaidia vipi? Lazima tufanye kazi pamoja na county, kwa sababu uwanja ambao uko pale sio wa Sports Kenya, lakini mtu atauliza swali, kwani sisi sio wa Kenya? Sasa tunajaribu kufanya kazi pamoja na makaunti, ndipo pia county iweke budget kando na tuweze kufanya kazi pamoja.
ya kuweza kuwasaidia. Na bila shaka ningekuwa labda kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kuweza kufanya SemaNaCitizen, nafikiri kwamba nikijaribu kukiuka japo sekunde moja atakuwa lawama. Tambole alianza na alianza kwa kiguu kibaya, lakini wacha nifuate sheria na masharti. Boniface Ambani ndugu yangu, tutazidi kuonana katika SemaNaCitizen. Asante kwa kuja. Coach Jabir, shukrani sana kwa kuja. Bobo Yugel kadhalika, asante sana mzee wangu kwa kutengeza muda na kuja studioni. Pia vile vile Ndegwa, asante sana kwa kuja. Ndugu yangu pia Vaseline vile vile, asiseme kitu, nafikiri umeweza kumulikwa sana, nafikiri kazi iko kwako. Na pia vile vile Coach Caro asante, na Beki Mwamburi najua bado tupo, tutakuwa tunaendelea na mijadala hii na mengineo. Kwa hiyo kwa hapo ulipo ungeweza kujiuliza ni kwa nini wameweza kuleta mada hii ya leo. Lengo na madhumuni la Alhamisi ni kuweza kuangalia ahadi ambazo ziliwekwa, ambazo ahadi ambazo hazijatimizwa, na hii ndio ahadi iliyowekwa wakati wa nyuma, na hii ndio ahadi iliyochangia mada yetu ya leo.
I know many people, I have heard many people discuss about, okay, you made promises, you haven't kept some of them. Let me say the following. You've heard Matiang'i say we already have close to 900,000 gadgets rolled out to our school program. There's been an issue about our digital learning. I think that's now sorted out. As we talk today, in 6 months' time, the stadium in Wote will be complete. In 3 months' time, the stadium in Chuka will be complete. In 3 months' time, the stadium in Moyale will be complete. In 6 months' time, the stadium in Kamariny in West Pokot, which is historic, will be complete. In a couple of months, the stadium in Eldoret will be complete. In Nyeri, the president gave the title. There was a challenge of title. Now we have a title, and now the program has been rolled out. In Kiambu, in another 3-4 months, the stadium will be complete. We have challenges. We have a small challenge in Mombasa because the county government has issues.
Of ownership of the land, although all the contracts and everything has been signed for, including the tartan for the stadium is in place. We have a small challenge again in